Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana aina ya wagombea wanaopatikana. Aina ya wagombea wanaopatikana. Lazima chama kifanye jitihada zote kupata wagombea wenye sifa za kuweza kutimiza majukumu yao, lakini vile vile wanaochagulika, wanaokubalika na jamii, wasio na makandokando katika jamii, ambao jamii inaweza kuwaamini kwamba hawa wanaweza kuongoza katika nchi yetu. Na ndio maana basi katika mkutano mkuu wa CCM uliopita tumefanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa kupata wagombea wetu. Mtakumbuka kwamba katika chaguzi zilizopita mwaka 2000 ni mikutano mikuu ya chama katika ngazi za kata na katika ngazi ya wilaya ambayo ilichagua wagombea ubunge na wagombea udiwani. Lakini safari hii mkutano mkuu wa CCM umefanya mabadiliko makubwa na kuongeza idadi ya wapiga kura katika mikutano mikuu ya kata, lakini vile vile katika mikutano mikuu ya wilaya. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kutuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Na tunaamini sana kwa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, rushwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, katika mfumo wa kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rushwa imepata jeraha la kudumu. Watu wote ambao ni wachapakazi, madiwani wetu wachapakazi, wabunge wetu wachapakazi, wote wamefurahishwa na mabadiliko hayo kwa sababu hayatatoa nafasi ya watu wanaohesabu watu na kugawa fedha kuchaguliwa. Lakini pamoja na watu walioko madarakani, tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha watapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu.